And there was drama at the Kiambu Level 5 Hospital mortuary yesterday after the management recalled all male bodies that had been released yesterday. According to the hospital, there had been a mix-up during the collection of bodies, with one family collecting a body that was not of their kin. Drama began when a family failed to find their body of their kin, raising fear that the morgue attendants had mistakenly released it to another family. The affected families vowed to have the hospital pay for the mistake.
Kijana yetu alikuwa ameaga. Jana tukaja tukalipa pesa na tukaanza jeneza. Asubuhi kukuja tukachukua mwili na tukaenda naye. Sasa kuenda tukaanza ibada na tukaendelea tukamaliza ibada yote tukahubiri. Kuelekea kwa shimo nikapigiwa simu sasa kutoka mochari. Nikaambiwa kuna mwili umekosa na kuna watu wa kutoka Ikinu wako hapa wanataka mwili yao. Kwa hivyo tukaambiwa hiyo mwili ikiingia kwa mchanga au kutoda ikitoka tutasibua. Kwa hivyo tukaona mzuri turudishe hiyo mwili, tukarudisha mpaka hapa, na wakaja wakakagua wakasema hiyo mwili sio yao, basi tukarudisha kwenda kuzika hiyo mwili. Lakini kuna miili ingine imerudi sasa zaidi ya tatu, watu wakiangalia, na tumegojea ingine mbili irudi ndio tuone kama hiyo mwili utapatikana.
The big question is, if they had the tags, then how did they give the wrong body to the wrong people? This is an issue of negligence, and we have to take this issue very seriously. The mortuary attendant must be answerable to all what happened, because this is so traumatizing when the family members were prepared to go and bury their loved one, and then you come here and find that the body of your relative is not here.